Na makutano yetu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika hawakai watu katika sehemu wanamtaja Allah na mtume wake isipokuwa huwa wanateremkiwa na malaika. Nazalat alaihim sakina, kwanza utulivu unateremka. Wahafathumur rahma, na rahma za Mwenyezi Mungu zinawazunguka. Au ghashiyatuhumur rahma, hafathumul malaika, malaika wanazunguka, rahma za Allah zinakuwepo. Wa dhakarahum Allahu fi man inda. Na pia tumshukuru sana Sheikh wetu Sheikh Abbas Hussein, Mwenyezi Mungu amzidishie kile ambacho amempa na akatupa sisi huku mbele ya safari iwe ni saada kwake yeye na kwetu sisi katika darain, yani daru dunya wal akhirah biidhnillahi ta'ala. Siku moja kilitokea kisa cha ajabu kilichosimuliwa na mwanamke wa Kiislamu. Mwanamke huyu hakuweza kuridhika kisa kile, lazima akieneze kwa ndugu zake Waislamu, kwa sababu kimemkuta mwanamke wa Kiislamu. Na kwa sababu mwanamke al-ummu madrasa, in a'adadtaha a'adadta sha'bu tayyibin a'raq, mama ni sehemu ya kuchukua mafunzo. Kwa hiyo akifeli mwanamke kumeharibika kwa umma. Ndio maana tulikuwa tukiambiwa kule na watu wa philosophy, kumfunza mwanamke mmoja tu ni sawa na kumfunza umma mzima. Mwanamke mmoja tu ni sawa na kumfunza umma mzima, kwa sababu yeye mwanamke anatumiwa kasil'un tuba'u wa tushtara, kama vile kitu ambacho au kisu ambacho kiko dhuha dain, kinakata mahala kote mbili, huku juu kuna kata, chini kuna kata. Ndio mwanamke mfano wake, juu anakata, chini anakata, kama kago yenye kununuliwa na kuuzwa. Ndio maana ya mwanamke. Kwa hiyo lazima mwanamke awe ni mwenye kupewa tashwish mukhtalifat, kwa sababu Mtume alishasema katika hadithi, istausu bin nisai khaira, wausieni wanawake mazuri, fa innahunna khuliqna min ad-dhil'i, kwa sababu wameumbwa kutokamana na ubavu. Wa inna a'waja ma fi ad-dhil'i a'la, na sehemu iliyopinda katika ubavu huo ipo juu. In dhahabta tuqimuhu kasartahu wa in tatrukuhu lam yazal a'waj, ukienda kuipindua utaivunja, na ukisema uache vile vile haituacha kuendelea kujipinda. Yuko sahibi yangu mmoja hapa katika waliokaa huko ananitumia, naona mumwakazania wanawake. Nikamwambia na yeye kama hatukumkazania yeye mwanamke, wewe utaregea. Nafikiri akatabasamu. Kwa hiyo tunaonesha kwamba kuna umuhimu fulani wa kuweza kuweka mikakati kuweza kumjenga mwanamke wa Kiislamu wa vipi. Msikilize mwanamke huyu. Anasema mimi nilijiunga na jamii fulani katika jamii zilizokuwepo katika ardhi yake. Ni mwanamke ambaye dhatu adabin, ni mwanamke mwenye adabu sana, na akhlaqi zake kutoka kwa wazee wake zimeweza kumfanya yeye awe ni mzuri kutoka kwa kila mtu. Amejiunga na jamii, na kama vile tunavyojua unapofika katika sehemu za hizi za mujtamaa kunakuwa kuna masala mukhtalifat taqa'u fi, mambo mengi kabisa huwa yanatokea ndani yake. Kwa hiyo akili iko juu yako. Ndio maana hapa Sheikh anatuambia there is no way out, hakuna njia ya kuepuka, sharti ni wewe mwenyewe tu umejiandaaje na umejitengenezaje. Ndio maana yake. Amejiunga baada ya kufika katika jamia. Sasa baada ya kuzoea mazingira siku 4 5 kadhaa na kubaki nao, kuna kijana mmoja wa kiume akaanza kumpenda yule mtoto wa kike. Kijana mmoja wa kiume bachelor kami akaanza kumpenda kijana yule wa kike. Ikawa kila siku akipita anamwangalia hivi, akimwona anakwenda huku, basi yeye yuko katika ile site ambayo mwanamke kila wakati atapita, basi akipita huwa anamtizama na kumtabasamia. Na wenyewe wanasema dalili za kuingia katika sehemu ambayo tumekatazwa kuingia, la taqrabu zina, katika hili dalili kuna ishara zake pale. Kwanza nadhratun, unaona chombo kikali kile, mashallah, tizame 8 figure, 9 figure, 6 figure, yani unaanza nadhratun, unaanza kutizama. Baada ya kuwa tayari umeshatizama na unakuta na kutizama na yeye yule unayemtizama, ibtisamatun, unaanza kutabasam naye, au unamkonyeza kwa lile jicho la pembeni lile, unamkonyeza. Tunajua kwa sababu tushajifundisha huko tulipotokea, sijui sasa hivi tena. Kwa hiyo ibtisamatun, unaanza kucheka cheka naye. Na tena wanawake siku hizi hawabipiwi, tayari wanacheza, au hawabipiwi tayari wanapokea hiyo.
Hawagongewi, tayari wanacheza, naye anakurejeshea tabasamu zito, ukilala unalikumbuka, anacheka naye. Basi ukikaa unawezekana na wenzako ukajisifu, yule fulani yule kesho kutwa, kwa ibtisamatun. Baada ya ibtisam fasalamun, kesho inabidi umkaribie, salamu alaikum, hali yako mzima, insha Allah, wallahi unapendeza katika kila hali. Naye anatabasa, anarejesha ile salamun fakalamun. Sasa ni mazungumzo. Ile kazi ya Mr. Khatibu umefanya ile? Sijafanya ile, mimi nitakufanyia, nitafute usiku tu uniambie wapi unakwama. Anakutafuta usiku. Mimi mahala fulani bwana, katika Arabic pale ilmu al-aswat mimi sijui, hebu nifunze vizuri hapo hivi na hivi na hivi tu bwana. Na wewe tayari ushafanya ijtihadi, kwa kuwa unajua kwamba anytime utakutafuta. Unajua unapotaka chako huachi kuhangaika. Anasema nothing is impossible under struggle, hakuna kile ambacho kinakuwa kizito pale unapokihangaikia. Kwa hiyo anakutafuta, mnatengeneza ile communication. Sheikh kazungumza hapa ka istambit katika mizunguko mukhtalifat. Kwa hiyo nakuwa ni kalamu. Sasa mnaanza kuzoeana, kama ni miaka, miezi 6, miezi 7, alhasil kwamba mnazoeana. Baada ya kalamu sasa famauidun, unaonaje tukakutana kule Forodhani nikakufahamisha hichi Kiarabu vizuri, unaonaje? Hilo jambo zuri wazi, tukutane basi kule. Mnakwenda Forodhani, unamsomesha ilmu al-aswat heading tu, lakini pale kubakia pote panakuwa sio yale yaliyokusudiwa. Mauidun yani miadi, faliqaun, mwisho ndo kukutana kwenyewe. Sasa kijana huyu kila kimwona anamtabasamia. Siku nyingine ikabidi kijana aandike barua. Zamani kulikuwa kuna hizi risala za karatasi, risalatun kitab, yani mtu anamwandikia alafu anampelekea mwenzake. Basi naye kaamua kuandika alafu akaituma barua mahala ambapo anakuwepo yule binti. Yule binti akaikana barua ile kutokuipokea na wala kuichukua, kwa sababu anajua ndani ya barua hii kuna mambo ambayo hayatakuwa yenye sura nzuri na mimi, akaipuzia. Kijana akipita barua yake anaikuta pale pale, hakuipokea au hakuiokota yule binti. Ikabidi aende katika chumba anachokaa kule hostel na kumtupia ndani ile barua, kaisukuma ndani ya chumba chake. Binti akija mle ndani ya chumba chake anaikuta ile barua aliyoikuta njiani alipotupiwa. Akaipuuza siku ya kwanza, siku ya pili kaipuuza, siku ya tatu akaona leo acha niichukue. Ameichukua na kuanza kuisoma barua ile. Hakika ilikuwa ni barua yenye kuzungumzia masala ya mapenzi zaidi. Mimi ndo fulani, mimi hapa chuo kizima wananitambua, mimi nina hadhi fulani, cheo changu hichi hapa, alafu nina hela, alafu kadha, alafu hivi. Kamshawishi kadri ya sifa alizoshawishi. Alafu yule mwanamke akawa anazisoma huko anatabasamu. Anatabasam ile kudheheki, maana kile jambo ndo alivyo hivi kadha. Lakini kadri anaposoma moyo wake sasa unaanza kubadilika mwanamke huyu. Ikabidi baada ya siku kadhaa kushakuwa moyo wake umejazwa na yale ambayo aliyasoma, amrejeshee barua. Nimeisoma barua yako na nimependezwa nayo, kwa hiyo nimekubali kwa kile ambacho wewe umeridhika nacho kutoka kwangu. Kijana akasema yes, nimeshawini sasa, kazi kwangu. Kwa hiyo sasa ikawa ni kumweka karibu yule, amfanye mzoee kushinda vile kawaida. Mpaka siku nyingine akakutana naye akamwambia, bwana, unaonaje leo ukaenda nyumbani kwetu au nyumbani kwangu mimi ninapokaa? Kwani unakaa wapi? Mimi nakaa mahala fulani. Twende pamoja na mimi basi. Binti wa kike wa Kiislamu mwenye adabu yake akaenda mahala ambapo anakaa kijana yule. Walipofika pale akamzaini kijana yule mwanamke mpaka wakafikia hatua ya mbali sana, mpaka mwanamke akawa hajiwezi tena, anarudi nyumbani kwao, hajui afikirie nini wala aseme nini. Ikawa anamtext yule kijana, kila anapomtext hamjibu. Vipi, unaendeleaje? Unajua hali yangu sasa hivi nimebadilika kweli kweli, imekuwa kadha kadha, nahisi tayari mambo yanaanza kucheza cheza, yani iko hivyo, hali imebadilika. Lakini kijana akamwambia, mimi hilo silitambui, hilo ni juu yako mwenyewe. Sasa hapo ndio akaanza kumtoa, kwa sababu tayari kile anachokitaka ameshakipata. Ndio maana kuna kijana mmoja maarufu anaitwa Muhammad Umar alikuwa anasema arrijalu kalkilabu, wanaume kama mbwa fulani hivi, Akiwa anataka lake anakuja, iyyaka na'budu wa iyyaka asta'in, wewe nakuabudu Bwana, wewe ndo nataka msaada kwako. Yani anakuja Allahu akbar. Mwenyezi Mungu atusahilishe jinsi tulivyo, ni maumbile. Kamwambia hilo mimi silitambui, ila kwako mwenyewe. Baada ya muda fulani, Imamu anasema nimepewa dakika, lakini nimemuomba hizi dakika yeye. Sasa tena kazi kwake. Lakini tunamaliza inshallah. Imamu, asante. Kwa hiyo mwanamke yule siku kadhaa za mbeleni akawa yule mwanamke amekwenda katika sehemu kutaka kuripoti tukio alilofanyiwa na yule kijana. Ameshindwa kuvumilia, kijana hamsikilizi tena, ameamua kwenda kutaka kuripoti lile tukio lililofanyiwa. Kijana akamwambia, kama unakwenda kuniripoti kwa lile tukio lililokufanyia, kwanza ripoti hili jambo ambalo mimi nakwenda kulipoteza au nakwenda kutupa katika groups za chuoni. Jambo gani? Anasema siku zile tulipokuwa faragha, mimi nilikuwa nina mashini ya kurekodi na nimerekodia kila kile ambacho tunakifanya pale. Kwa hiyo unataka kwenda kuripoti mahala popote, basi kwanza hakikisha hizi video zinapotea. Kijana yule wa kike akaona sasa nimemalizika. Ikawa anakaa chumbani kwake anajipiga, analia, anajichana nywele zake, alhasul kama aliyepoteza fikra nzima za ulimwengu na kama aliyojiharibia utu wake. Na kila akimzaini azifute, anamwambia hapana, hizi sizifuti, karipoti mimi nazitoa hizi. Binti akawa hana njia nyingine yoyote, akawa katekwa katika pembe zote nne, na hilo jambo likamwathiri kiasi akaacha kusoma kabisa, akawa ana mental psychology, kapoteza uelewa wake, wazee wake wakampoteza kabisa, akapoteza kila kile kilicho chake. Mwanamke huyu na tumaini lake la dunia limepotea. Chukua ibra kutoka katika kisa hichi cha mwanamke wa Kimasri alitueleza tukio hili biidhnillahi taala. Kwa sasa hivi insha Allah hapa tutamwomba Sheikh Abbas Hussein, kuna vyeti vyetu hapa vya jumuiya hii ya Az-Zahra vya wanafunzi waliopita na wanaoendelea kuweza kukabidhiwa wenyewe vyeti vyao hivyo, na hii ni kutengeneza tashwishi katika mioyo ya wengine ambao wanadhani labda kama Az-Zahra kuja ni kupoteza muda. La, tunatengeneza na CV ambapo popote pale utapohitajika na ukahitajika kuwa na CV extra, huenda ukamzidi mtu kutokamana na cheti hichi ambacho utakuwa nacho. Kwa hiyo sio mahala pa kupoteza, bali ni mahala pa kuongeza. Bali hii si tu duniani, yanfauna fi hayatina duniana wa ukhrana, maisha yetu ya duniani inatufaa na maisha yetu ya akhira inatufaa, bali maisha ya akhira ni bora zaidi kuliko ni maisha haya. Tumewakera walimu wangapi huko? Tumeharibu vipindi vyetu vingapi huko? Wametukasirikia, tunasubiri matusi yao tu pale tutakapoingia darasani, lakini tunavumilia kwa sababu tunachokitengeneza ni njia ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cha dunia kinapita, ad-dunya laysat bidari al-qarar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.